Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika sifa njema zote na shukrani kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa sehemu kubwa mapenzi fadhila juu yetu sisi akamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika zama hadi zama ameleta mijumbe katika kaumu mbalimbali, na makusudio katika wajumbe hawa ni kuwaleta watu katika kalima moja. Ama kila mtume alikwenda ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahi khairu. Hii ndio ilikuwa ndio kauli kwamba enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna nyingine ya kumwabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wote waliitwa katika kalima moja na watu wakafahamu kwamba ujumbe ni mmoja. Lakini baada hivyo, baada ya zama hadi zama, watu wakaanza kuhitilafiana, yakatokea makundi kama sasa hivi kila mmoja anavyoshuhudia katika ummati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye aliuacha kuwa ni ummati mmoja. Lakini tukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala atulinde, atuhifadhi na fitna hizi. Kila siku makundi yanaongezeka baada ya Uislamu kutafuta njia ya kuweza vipi kwamba wao watakuwa umma mmoja, kitu kimoja, watakuwa na kauli moja, watakuwa na msimamo mmoja. Lakini kila siku zinakwenda na mkaza, makundi yanaongezeka na ile hitilafu inakuwa kubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea katika kwamba huu umma ni ummati mmoja, na yeye Allah ndio bwana wetu, kwamba yeye ndio kiongozi wa umma huu. Tena kwa hiyo kwamba taa iwe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, japokuwa ametaka umma huu umma mmoja, akaleta mtume mmoja, kitabu kimoja, kibla kimoja, lakini zama hadi zama, baada muda kwenda, basi umma huu sasa ukaanza kugawa mapande mapande. Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea nini sababu ya kutokea haya. Allah asema kana nasu ummatan wahida, bila shaka umma ulikuwa ni kitu kimoja, wakifanya wao kitu kimoja.
والله يدعو.
Na baada ya kufanya hivyo kitu kimoja, Allah asema baada ya kutokea kwamba wao ni kitu kimoja, ikisha fabatha Allahu nabiyina, ikisha Allah akawateuliwa wao manabii, akawapelekea wao nabii, manabii mubashirina mundhirina. Hao manabii kazi yao kubwa ilikuwa ni kutoa bishara njema na kutoa maonyo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya hivyo, yani baada ya kuumba kuwa kitu kimoja katika itikadi zao, katika mambo yao, katika mila zao na desturi zao, wanafanya mambo yao kwa pamoja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea manabii. Na nini kazi ya manabii? Si manabii kazi yao kuleta sheria ama kufanya, mubashirina mundhirina. Manabii kazi yao ilikuwa wao ni kutoa bishara njema na kuonya. Wa anzalna mahum kitaba bilhaqi, lakini hatukuwapeleka manabii peke yao, pamoja na wao tukateremshia kitabu, kwamba katika kila nabii alipelekwa pamoja na yule nabii. Allah anasema tumepeleka nabii, lakini tukateremsha pamoja na yule nabii kitabu, kwamba kitabu hicho kiwe cha haki chenye kusimamia uadilifu. Ndio maana haki, kwamba hicho kitabu ni cha uadilifu, ili kifanye nini? Liyahkuma baina nasi, ili kihukumu baina ya watu. Kwamba hicho kitabu, makusudi hicho kitabu sasa ndio kiwe hukumu baina ya watu katika nini? Fima ikhtalafu fihi, pale wanapotokea kwamba wao kuna hitilafiana baina yao, kwamba kuna jambo katika masuala hayo waliotumwa nabii likawa halifahamiki, ikawa kila mmoja anasema lake, basi hicho kitabu katika kunapotokea hitilafu yote, basi wanatakiwa wao warudi kwenye hicho kitabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, japokuwa kwamba Allah akaleta kitabu ili kitoa hitilafu, lakini wama ikhtalafa fihi, wala haukutalifiana ndani yake, illa alladhina utuhu, isipokuwa wale ambao walipewa hicho kitabu, min ba'di ma ja'atuhum bayinati, baada ya kuwafikia wao ubainifu uliokuwa wazi. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kufikia, yani hizo hitilafu wenyewe hazikuzuka kwa bahati mbaya, hazikuzuka kwa sababu watu hawakufahamu, la, hitilafu zimekuja kuzuka baada ya wale ambao waliozusha hizi hitilafu baada ya kufahamu kweli kitabu kinasema vipi. Kwa nini wanafanya hivyo? Baghya bainahum, kwa sababu ya choyo zilizo katika baina yao. Kwamba kuna mwingine kutokana na kwamba anahisi tu kwamba na mimi ili nisikike na mimi nifuate, basi lazima niende kinyume na huyu, au mimi nitaka nianzishe jambo langu ili na mimi nianzishe kitu changu, siwezi kwenda sasa na huyu, itaonekana kile kile, basi na mimi nianzishe kitu kingine. Kwa hiyo anatengeneza tengeneza pale mambo, ikisha analeta kutokana ni baghya bainahum. Sasa hii ni hali Allah anatuambia kwamba maharibiko yote yametokana kwamba watu wamefika sehemu kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wamehitilafiana. Sababu ya hitilafu ni baada ya watu kufahamu ukweli wa lile jambo. Lakini tatizo nini? Baghya, choyo baina yao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala baada hapo Allah akatoa kauli ya kutoa matumaini. Allah sema fahadallahu alladhina amanu, basi Allah yeye mwenyewe huongoa wale ambao walioamini, lima ikhtalafu fihi, katika yale waliotafiana ndani yake. Kwamba ilipo kundi Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wale wenye imani, basi Allah huongoa wale, japokuwa kuna mvutano huku na huku na huku, wale wenye kuvutana, huyu anavuta huku, huyu anasema kule, anasema lake, lakini Allah asema fahadallahu, basi Allah humuongoa ladhina amanu, wale ambao wenye kuamini, lima ikhtalafu fihi, katika wale wanaotofautiana ndani yake, minal haqi, kutokana na haki, biidhnihi, kwa idhini yake. Allah anasema wale ambao watarejea kwenye kitabu chake wakaitakidi kwamba hizi hitilafu zote tulikuwa nazo, njia pekee ya kwenda kuziotoa hizi hitilafu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna njia ya kuondoa hitilafu tulikuwa nazo isipokuwa njia moja tu, kurudi kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini kwamba Allah yeye ni mwenye kuondoa, na yeye Allah ndio mwenye kuongelea la haki, na Allah yeye ndio mwenye haki ya kutiiwa, si mwingine, na anasema Allah ndio haki. Basi Allah anasema fahada Allahu alladhina amanu, basi Allah anasema Allah yeye huongoa wale wenye kuamini, limakhtalafu fihi, katika yale waliokhtilafiana ndani yake, min alhaqi, katika haki, biidhinihi, kwa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini Allah anatuambia? Anatuambia wale ambao watakuwa na imani ya kweli wakamtegemea Allah, wakajua kwamba hamna mwenye kuweza kuondoa hizi khitilafu isipokuwa Allah, wakarejea kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudio kwamba bwana, hizi khitilafu bwana vipi? Kwa nini sisi Waislamu tunakhtilafiana? Kwani tatizo liko wapi? Twende kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema nini? Kwa nini makundi yanakuwa mengi? Kwa nini watu wanagawanyika? Sasa Allah anasema hawa Allah fahadallahu alladhina, hawa Allah huwaongoa tena katika njia ya haki, wanauona uhalifu wao, wanafaa wanapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba haki ni hii, japokuwa hitilafu zipo, watu wanahitilafiana, lakini yote kutaka kaa Allah anampa amani na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu yeye kifahamu haki. Ikiwa bado watu wana haha kutafuta ukweli, huyu hivi huyu hivi, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na imani na kurejea kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafungua kutafuta solution tatizo, kwa nini Waislamu wamefika hivi mapande mapande, nini, kwa nini hivi na hivi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humuongoa yule mtu. Kwa hiyo mimi na wewe hakuna njia ya kupata matatizo katika Uislamu, hitilafu zilizokuwepo, hakuna njia yote ya kuziondoa hitilafu hizi, na hazitaondoka kamwe mpaka wote tuamue kurudi kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa watu hawataki kurudi, basi mimi na wewe turudi kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate kuijua haki, kwa sababu tukifahamu haki tutaweza kuifuata haki. Lakini kwa sisi tunatafuta haki kwa viumbe katika vitu vingine, sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kila siku hizi hitilafu zitaongezeka. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah anatufahamisha wale watakaoamini kitabu cha Allah na wakajua kwamba hii ndio njia pekee ya kuondoa hitilafu, basi hawa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaongoa katika hizo hitilafu. Hawa ndio wao watakaa salama kabisa, watakuwa hawana mashaka.
Lakini tukatafuta majawabu sehemu nyingine ili kuondoa hitilafu, bali haitakuwa sababu ya kuondoa hitilafu, bali kuziongezea tu hitilafu. Kwa hiyo inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufulie pamoja na wacha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.